Karibuni watazamaji wa Spruce TV Online. Bado tupo mkoa wa Iringa. Tumejionea mengi na tumejifunza vingi kupitia mkoa wa Iringa. Katika pitapita yetu tukakutana na wapiga picha ambao wao kazi yao ni kushuti wale ambao wanaolewa na kuoa. Leo nataka tujifunze vitu vingi na tujue vitu vingi sana. Mbele yetu tuko na bibi harusi amependeza. Yeye leo vitabu vya Biblia vinasema ataacha babake na mamake, ataenda kwa mwenzake. Leo anatimiza lengo la Biblia vile imesema, ataacha babake na mamake. Leo nataka tujue mambo mawili matatu kutoka kwake, atuambie furaha yake siku ya leo na anajisikiaje leo akiambiwa kanisani umekubali kuolewa na fulani kuwa mume wako wakufa na kuzikana. Tunataka tuone furaha yake na tuambie vitu vingi sana. Bi harusi, jina lako nani?
Naitwa Lightness Bashiri.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu.
Sana. Hebu niambie ulivumilia kwa muda wa miaka mingapi mpaka leo sasa? Hebu niambie.
Miaka 4.
Miaka 4.
E,
Muda wote hiyo umekaa ukijitunza, unasema sasa ipo siku nitaenda kuishi kwangu.
ndiyo.
Leo imetimia.
Nashukuru Mungu.
Hebu niambie wazazi wako wamepokeaje swala la leo wewe kwenda sasa kufanya harusi na mwenzako, wanajisikiaje furaha zao siku ya leo?
Wanajisikia vizuri, kila mzazi anatamani mtoto wake apitie hii hatua, kwa hiyo wako tu vizuri.
Hebu unawaambia nini wale wasichana wengine ambao wapo nyumbani, wao bado hawajapata nafasi ya kama ya kwako wewe, unawaambiaje, wana uvumilivu gani na wao?
Kikubwa ni uvumilivu kama uko kwenye mahusiano, ni kuwa tu na msimamo na kujitunza, kusimama na huyo huyo mtu wako mmoja.
Ndio.
Ipo siku Mungu atafungua milango. Mnafika kama mimi ni miaka 4, sio kitu rahisi kidogo.
Ni miaka mingi sana.
Kwa hiyo nimevaa pete ya uchumba miaka 4.
Pete ya uchumba miaka 4 na leo ndio imetimia. Na najua hiyo ndani ya miaka 4 hakuna vikwazo, hatuzungumzii kwa huyo anayekuoa leo. Kwa marafiki, ona umevishwa hiyo, hata kuoa. Si unajua wambea walivyo? Unajua wambea wana vitu vingi sana. Oh, hata kuoa, wewe tafuta mwingine. Hebu unawaambia nini wale wambea ambao walikuwa wanakusema hutaolewa?
Hivyo havikosekani, vipo, ila kikubwa ni kuwa na msimamo.
Kuwa na msimamo.
Na kujitambua pia, kuelewa.
Hebu unamwambia nini neno zuri huyu jamaa leo anayekuoa? Hebu ongea kidogo.
Nampenda sana, ni sehemu ya pili ya moyo wangu.
Na mtazamaji anataka kujua jina lake anaitwa nani jamani?
Anaitwa James Evaristo Mwondele.
James?
Evaristo Mwondele.
Bado kuna neno fulani nalitamani kusikia kutoka kwako. Hebu mwambie lile neno zuri tamu ajue.
Yeye ndo kila kitu kwangu, nampenda na ni sehemu kubwa ya maisha yangu.
Watazamaji wanasema mimi natarajia itakuwa mwaka mimba mwaka mtoto, si ndio? Eh? Mwaka mimba mwaka ama hilo ni baya?
Mtoto. Hilo ni zuri.
Ndugu mtazamaji wa Spruce TV Online amekubali kwamba mwaka mimba mwaka mtoto. Tulisema tuzaliane duniani na kweli tutazaliana. Na naona tuko na dada wa saruni, hebu ajitambulishe jina lake. Dada, kazi yako unaionaje?
Ni nzuri sana.
Ndio.
Ndio.
Mteja wako yukoje huyu bi harusi wa leo?
Mteja wangu yuko vizuri sana na ni mcheshi mno. Ndio.
Hajakuletea ugumu wowote?
Hapana, nimeenda naye sawa.
Umeenda naye sawa.
Ndio.
Na gharama zako wewe zinaendaje za maharusi kwa huu mkoa wa Iringa?
Mimi gharama zangu kulingana na mteja wangu vile anabarikiwa.
Ndio.
Ndio.
So gharama ni kipato ambacho atakachokuambia ndio unawafanyia.
Ndio.
Sawa, nimeshukuru sana.
Asante.
Na wewe sasa namba zako za simu je, watakutafutaje watu?
Asante. Kwa majina yangu ninaitwa Pendo Saruni, nipo Kihesa jirani na sokoni. Kwa jina jingine ninaitwa MC Sekiesa. Namba zangu za simu ni 0752 16 03 66. Pia ukitaka kunitafuta Instagram naitwa Pendo Saruni Kihesa, lakini ukitaka Facebook unaitwa Upendo Makasi. Karibuni wateja wangu niwahudumie.
Mtazamaji wa Spruce TV Online, Waswahili wanasema wale wote waliokuwa wananyemelea huyu bibi harusi, biashara zenu zimeisha leo. Tafuta wa kwako leo, anapata wa kwake. Kama ulikuwa unadhani leo nitampata, biashara imeishia hapo. Leo anaenda kwa mwenzake na kufanya harusi yake kwa kubwa. Maya. Hizi ni ngoma za kiasili za kutoka mkoa wa Iringa. Ni watu wanafanya mambo yao wakiimba. Acha tufuatilie. Aha. Hawa Unajisikiaje leo mjomba wako leo ameolewa?
Kwanza kabisa niseme asante Mungu kwa sababu ni jambo jema kama hili. Wameamua kufunga ndoa, wameamua kuishi maisha ya ndoa. Ni watu wengi ambao waishi maisha hayo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa maamuzi waliochukua ya kufunga ndoa, na tuendelee kumuombea wakae kwenye ndoa vizuri.
Sawa. Hebu wewe kama mjomba ulipokeaje siku unaambiwa kwamba mjomba wako leo anafanya harusi?
Kiukweli kwanza nilishtuka kwa sababu ni maamuzi makubwa katika kufunga ndoa au kufanya harusi.
Ndio.
Lakini nilisema Mungu amtangulie kwa maamuzi aliyochukua. Ni maamuzi salama, maamuzi yenye heri, maamuzi ya kumpendeza Mungu, ni maamuzi ambayo yatamfurahisha kila mmoja wetu.
Sawa, unamwambia nini mjomba wako huko anapoenda kwenye ndoa yake?
Mimi ninachomwambia, maisha ya sasa hivi sio ya sasa hivi, toka enzi na enzi.
Mjomba anavyokuambia leo,
Akatulie na mume wake.
Ndio.
Maisha ya kurukaruka sio maisha mazuri. Mume wake atakapomueleza kitu, labda akiona amemkwaza, atulize, alafu watakaa watashauriana na mambo mengine yataendelea. Katika ndoa migogoro ipo. Kwa hiyo ni swala la kuvumiliana, kushauriana na kumtanguliza Mungu zaidi kuliko yote.
Umemsikia mjomba alichoongea?
Nimemsikia.
Unamwahidi nini mjomba?
Namwahidi kuyashika yote ambayo amekuwa akinifundisha.
Sawa, mjomba nadhani amekusikia vizuri na atafuata kile ambacho ulichomwambia. Mimi nashukuru sana mjomba kwa kukubali leo mjomba wako aolewe. Hizo ni baraka. Acha twende upande mwingine na tupate mambo mengi. Twende biharusi. Naona mtazamaji biharusi alivyopendeza akiwa na shela lake vile limependeza. Leo amependeza, amepata nafasi kubwa ya kuolewa. Sasa wewe ambaye uko mbali, mumeo amekimbilia wapi tena? Ruje, njoo tusimwache, hatutaki kumwacha mbali. Huyu ni dada wa bwana harusi. Huyu unamuitaje? Ni wifi yako. Leo unajisikiaje kwa kaka yako kupata mke mzuri?
Najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri sana?
Nimefurahi sana.
Unamwambia nini wifi yako?
Nampenda.
Mshike basi tuone vile unamwambia nini?
Anajua.
Anajua?
Anajua kama nampenda.
Ulikuwa hapa kanisani ukishuhudia wakivishwa pete?
Na nilikuwepo.
Ulijisikiaje wakati kaka yako anamvisha pete wifi yako?
Nijisikia furaha sana.
Ulijisikia furaha sana? Sawa, unamwambia nini kaka yako kuhusu kwa wifi yako?
Nawatakia tu heri katika maisha yao, maisha yao yawe upendo na amani, hivyo.
Najua umewaandalia zawadi nzuri sana.
Ndio.
Huwezi kuitaja hapa. Nimeshukuru sana.
Asante.
Asante. Tuko na baba hapo, unamwona anafurahi sana, akifurahi siku ya harusi. Hii jasho inayomtoka usifikiri ni maji. Haya sio maji, hiyo ni furaha ya harusi. Baba, mbona una furaha sana?
Nina furaha kwa sababu sisi Mwangingo wetu tuna umoja wa kutosha kabisa.
Kabisa.
Na leo tupo kwenye sherehe ya mwenzetu ambaye tupo naye Mwangingo wetu.
Ndio.
Na tumeona tushirikiane naye kwa lolote ili afurahi na ajione kabisa hajakosea kuingia Mwangingo yetu.
Wewe ni rafiki wa bibi harusi ama rafiki wa bwana harusi?
Mimi ni rafiki wa mzazi wa bwana harusi.
Mzazi wa bwana harusi. Unamwambia nini watu watakapoona kipindi hichi kuhusu harusi?
Mimi nataka nimwambie tu ajue kwamba kitu sio kitu, watu ndio kitu.
Watu ndio kitu.
Watu ndio kitu.
Waswahili wanasema akiba haiozi.
Akiba haiozi.
Sasa aliweka akiba leo imepandika.
Kabisa.
Nimeshukuru sana. Asante. Huu ni usiku wa James na Lightness. Waswahili wanasema kilichokuwa na mwanzo huwa hakikosi kuwa na mwisho, lakini sherehe ndio kwanza imeanza. Bado ni muda wa maakuli, watu wakipata chakula. Tunataka tujue mambo mengi sana kutoka kwa hawa maharusi. Tumejaribu kufika ukumbini na kujaribu kutaka kufahamu vitu vingi sana kutoka kwao. Saizi ni muda wa msosi, wanapata chakula usiku wa James na Lightness. Tunataka tuone namna wanavyochukua chakula na kufurahi kama unavyoona nyuma yangu, wanachukua chakula wakiwa wamependeza. Spruce TV Online. Acha, unajisikiaje bi harusi? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Nashukuru amenipokea kwa namna ambavyo sikutarajia kiukweli.
Sasa unajisikiaje ukimbebea chakula mke wako?
Najisikia furaha sana. Ni sehemu ya majukumu kama mume lazima nimsaidie mke wangu.
Unataka kuniambia kukiwa chakula kinapikwa utakuwa unafanya hivyo?
Ndio. Ndio.
Utakuwa unapika nyumbani?
Ndio, nitakuwa nafanya hivyo.
Sawa. Nimeshukuru sana. Karibuni watazamaji wa Spruce TV Online. Huu ni usiku wa James na Lightness. Vile unaona watu wamependeza, unaona bi harusi amependeza. Hii leo ni siku yao ya harusi na kiwa wamependeza. Tunataka tuzungumze nao maneno mawili matatu kabla wajaendelea na swala la kula. Mimi nataka niwaulize swali. Unajisikiaje bi harusi?
Najisikia vizuri.
Na watu wamepokeaje sherehe ndani ya ukumbi?
Nashukuru Mungu, kila mtu nimemwona akiwa ana furaha, akiwa na amani. Zaidi ya yote watu wamechangamka sana.
Sawa, unamwambia nini mume wako neno zuri ambalo yeye hatakuja kulisahau?
Nachotaka kumwambia mume wangu kipenzi ni kwamba nitampenda maisha yangu.
Mimi sinaomba muangalie ndio kizungumza naye, najua atafurahi sana.
Kadiri ya mapenzi ya Mungu nitamheshimu na nitakuwa mwaminifu kwake siku zote za maisha yangu.
Sawa, mimi nimefurahi sana kwa kusikia hayo maneno. Napenda mpongezane kidogo ndio mkiendelea kwenye kula. Yale maneno ambayo mmeongea ni mazuri. Hebu tupongezane kidogo kwa kukumbatiana, mfanye kile kitu ambacho watu watapenda. Ehe, safi.